Ama kichwa cha maudhui yetu siku kama hii ya leo, tutazungumzia na vile vile tutasherehesha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuja kuwa kielelezo kwetu sisi kama ummati Muhammad, amekuja kuwa kiongozi wetu sisi kama ummati Muhammad. Na tunavyoelewa ndugu zangu katika iman, hakuna kheri yoyote katika dunia kama hii isipokuwa Mtume ametufundisha kuhusiana na kheri kama ile, na hakuna jambo lolote la shari ambalo kwamba latuweka mbali na Allah isipokuwa Mtume ametuonya na kututahadharisha na mambo kama yale. Mtume alayhi salatu wassalam, falmu'minul muwaffaq. Kwa hivyo yule mtu ambaye kwamba Allah amemwafikisha ni yule atakayemfuata Mtume alayhi salatu wassalam, ashike mienendo na njia ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kutarajia kumridhisha Allah, bila shaka tafaidika duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith ambaye kwamba tutaizungumzia siku kama hii ya leo ni hadith ambaye kwamba imepokewa na Imamu Ahmad katika kitabu chake, wa Ibn Hibban wa Tabarani, alhadithu alladhi sahahahu Sheikh al-Albani rahimahullah au rahimallahu al-jami' an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم inna likulli shay'in shirra wa likulli shirratin fatra faman kanat shirratuhu ila sunnati faqad aflaha wa man kanat fitratuhu ila ghairi dhalika faqad ahlak au faqad halak. Maneno kama haya ndugu zangu katika iman ni maneno machache kabisa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na alivyoruzukiwa Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam jawami al-kalim, alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, wa bu'ithtu bi jawami'il kalim. Allah amemruzuku Mtume jawami al-kalim, maneno machache kabisa lakini maana ni pana kabisa. Na ndio leo tukiangalia maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wallahi tutashangaa na maneno kama haya. Mtume weza zungumza maneno mawili peke yake, lakini maulama katika kusherehesha maneno kama haya watasherehesha kwa mijeled na mijeled na mijeled, volumes baada volumes baada volumes, kusherehesha maneno machache sana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio haya twayaona kwa maisha ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Angalia baadhi ya watu wamekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, watu tofauti. Mmoja wamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah ausini, ewe Mtume alayhi salatu wassalam, na kuomba kwa unyenyekevu kabisa, hebu mimi nipe nasiha jamani, hebu nielekeze katika dini yangu, hebu nielekeze katika mambo ambaye kwamba yataninufaisha duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam hakumwambia yule sahaba eti chukua kalamu na karatasi andika yote ambaye kwamba nitakayoyasema. Hakuwa ni mwenye kumsomea aya za Qur'an wala ahadith za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume amempa maneno mawili peke yake, akamwambia la taghdab peke yake. Jamani, mtu iwataka nasiha ya maisha, iwataka nasiha awe ni mwenye kufaidika mbele ya Allah, Mtume wamwambia la taghdab, usikasirike. Akaona ni kana kwamba Mtume yuko na maneno mengine zaidi, akamwambia ya Rasulallah, hebu niongezee tena nasiha. Mtume akamwambia la taghdab, hebu nizidishie ya Rasulallah, la taghdab. Subhanallah. Na maneno kama haya ndugu zangu katika iman ndiyo maneno ambayo kwamba yanamuhifadhi Muislamu, yanamuhifadhi mwanadamu. Haupati shari yoyote duniani isipokuwa mwanzo wake ni hasira. Na Mtume kutaka kuwasaidieni nyinyi maneno mawili peke yake, la taghdab. Mwingine iwaja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, iwamwambia nipe nasaha ya Rasulullah, nataka kufaidika duniani, nataka kufaidika mbele ya Allah. Mtume wamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, peke yake jamani.
Rudi sasa kwa maulama, angalia walivyosherehesha maneno kama haya jamani. Sasa huyu ndio kiongozi wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, wa bu'ithtu bijawami'il kalim. Amepewa maneno machache kabisa, lakini maana pana zaidi. Hadithi ambayo kwamba tumeichukua ndugu zangu katika iman, Mtume alayhi salatu wassalam yasema inna likulli shay'in shirra, kila kitu katika hii dunia iko na muda, iko na wakati. Walikulli shirratin fatara, na kila hali ambayo kwamba uko kwayo, kila hali ambayo kwamba waipitia pia iko na hali ambayo kwamba itapitia katika dunia kama hii, na iko na wakati ambayo kwamba itakuwa nayo katika dunia kama hii. Mtume akasema faman kanat shirratuhu ila sunnati, yule ambaye kwamba wakati yuko na nashati, wakati yuko na nguvu ya ibada, ataitumia katika kufata sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, basi kiumbe kama huyu amefaulu. Na yule ambaye kwamba wakati wa udhaifu atautumia kwa hali ya kumkasirisha Allah, katika kumuasi Allah, basi kiumbe kama huyu atakuwa ni mwenye kuangamia. Hivyo ndivyo Mtume alivyotueleza katika maneno machache kama haya, ndugu zangu katika imani. Twasema ya kuwa hadha halul insan fi hayatihi al-imaniya falaysa al-imanu ala watiratin wahida. Mtume alayhi salatu wasalam iwatueleza hali ya mwanadamu na imani yake, na hivi ndivyo kila mtu alivyokuwa ndugu zangu katika imani. Leo mwanadamu hana hali moja tu katika imani, eti mtu imani yake iko juu tu sana, ama mwingine imani yake iko chini sana, bal kila mtu yuko na hali mbili katika masala ya iman ambayo kwamba yuko kwayo. Bimaana ta'lu alqulubu ahyanan bil iqbali ala Allah, kuna wakati kila mtu yuko na iman, wakute uko na iman sana kwa kumkabili Allah, kwa kurudi kwa Allah, kwa kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhufu ahyanan bil inshighali bidunya, na kuna wakati mtu iwawa ni dhaif, yuko na udhaifu katika imani yake, ile nguvu ambayo kwamba alikuwa nayo katika ibada moja kwa moja inakuwa ni yenye kupungua. Ndugu zangu katika imani, Mtume alayhi salatu wassalam yatufahamisha, na hii ni hali yetu sote ambao kwamba tuko hapa tupitia hali kama hii. Kuna wakati wajikute uko na nguvu sana katika ibada, kama ni kusoma Qur'an waweza kusoma juzu 5 na wahisi bado nataka kusoma Qur'an. Kama ni masala ya kuswali qiyamul layl, umesimama muda mrefu na wahisi bado ataka kutekeleza ibada. Ibada yoyote jamani, wajihisi mimi niko na udhaifu na natamani sana kuendelea na ibada kama hii. Kila mtu yuko na hali kama hii katika maisha yake. Kisha iwafikiwa na hali nyingine, iwanza kudhoofika taratibu taratibu taratibu. Ile nguvu ambayo kwamba ulikuwa nayo kwa ibada yaanza kupungua, yaanza kupungua, yaanza kupungua, mpaka yafika katika hali pengine baadhi ya watu wanaweza toka kabisa katika ibada, ama wengine wanajikuta katika maasi, ametoka katika ibada ameenda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam yokwambia hiyo ni hali ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu yuko katika hali kama hii. Wakati wewe uko na nguvu ya ibada, itumie katika kumridhisha Allah, itumie katika kujikurubisha kwa Allah, itumie katika kutekeleza ibada vile vile utakavyoweza. Na wakati mtu amekuwa na udhaifu katika imani yake, chunga kabisa usiwache masala ya ibada. Naam, baadhi ya sunna mtu iweza kupunguza, baadhi ya sunna anaweza kujikuta ameyawacha, lakini chunga kabisa usilete mchezo na faradhi, uache faradhi, bal ujikute katika maasi, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amesema, atakayewacha sunna yangu mimi wakati wa udhaifu aingie katika maasi na kuvurugana na sheria ya Allah, yawezekana kiumbe kama huyu anaenda kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, twasema ya kuwa al-i'tidalu fil ibada, sana sana mwanadamu ama sana sana Muislamu iwafaa kujibalance katika masala ya ibada.
Kila unachokifanya kiweke katika mizan ambaye kwamba itakusaidia leo na vile vile kesho. Na hayo yapatikana katika mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alivyotuambia Mtume alayhi salatu wassalam, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. A'mal ambaye kwamba yapendeza mbele ya Allah, ibada ambaye kwamba yapendeza mbele ya Allah ni ile ibada ambaye kwamba yadumu hata kama ni kichache. Naam, hata kama ni rakaa mbili kila siku, lakini wadumu kwa jambo kama hili ni jambo la kheri kwa maisha yako, kuliko mtu kuswali qiyamul layl usiku mzima, siku moja ama siku mbili, kisha wache ibada kama hii. Mtume watuambia ahabbul a'mali ila Allah, amali ambayo kwamba ni bora mbele ya Allah ni ile ambayo kwamba yadumu na yafaa Muislamu kila wakati yadumu katika ibada biidhnillah. Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea akituambia katika maneno yake, khudhu minal amali ma tutiqun fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Khudhu minal a'mali ma tutiqun, chukueni katika ibada ambazo kwamba mtawezana nazo. Kama wewe waweza kusoma Qur'an, endelea na kusoma Qur'an. Kama wewe waweza kuleta dhikri, endelea na masala ya dhikri. Chukueni ibada ambazo kwamba mtaweza kuyachukua na muyatekeleze kulingana na hali yenu, na mufahamu ya kuwa fa inna Allaha la yamallu, bimaana fa inna Allaha la yaqta'u thawab, Allah hawezi kukata malipo kutoka kwenu nyinyi mpaka nyinyi muwache kutekeleza ibada. Yamaanisha kila unachokitekeleza malipo yako iko mbele ya Allah, na Allah hawezi kuchoka kukupa wewe thawabu. Ni wewe ndio uache ibada ndio Allah awache kukupa thawabu kama hii. Na katika maneno kama haya, ndugu zangu katika iman, Mtume wa kuambia jaribu kujibalance katika maisha yako kila wakati. Hakikisha uko katika kumridhisha Allah ama uko katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah. Baadhi ya mambo ambayo kwamba twafaidika katika maneno kama haya, jambo la kwanza ni anna tabi'ata nafsi annaha la tathbutu ala halin wahida. Kila mwanadamu hawezi kuthibiti katika hali moja. Tulivyosema mambo kama haya biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Fala budda minas suudi wal hubut. Kuna wakati imani yapanda juu na kuna wakati imani yateremka. Wakati imepanda, shikamana na masala ya khairi vizuri. Wakati imeteremka, usijikute kwa maasi, ndugu zangu katika imani. Jambo la kustaajabisha sana leo, baadhi ya ndugu zetu waweza kukuta mtu yuko msikitini iwatekeleza ibada pengine safu ya kwanza kila wakati, wakati imani imekuwa juu sana, baadaye imani yaanza kudhoofika, yadhoofika, kesho kesho kutwa wakutana na mtu kama huyu katika mambo ya haram kabisa nje. Ameingia katika masala ya ulevi, ameingia katika masala ya haram, mpaka wewe washangaa. Jamani, mtu kama huyu ndio jana tulikuwa naye msikitini. Usishangae sana na mtu kama huyu. Naam, kuna wakati imani ya panda na kuna wakati ya shuka, lakini Mtume alayhi salatu wassalam ametuambia hata ikishuka imani kama hii, usijikute katika mambo ya haram, usijipeleke katika mambo kama haya. Jaribu kuibalance katika masala ya faradhi, jaribu kujibalance katika masala ya ibada biidhnillah. Vile vile twasema al-ibratu laysat bikathrati at-ta'at fi waqti an-nashati faqat bal bithabati 'alayha fi zamani al-futur. Ibra ambaye kwamba tuizungumzia si mtu kujibidisha sana na ibada wakati ambaye kwamba yuko na nguvu, lakini ni kujibalance wakati imani imerudi chini, lakini ni kuthibiti pia katika kheri wakati imani ya mtu imerudi chini. Tutasema ndugu zangu katika imani, al-khataru kulla al-khatari an yaqudaka al-futuru ila tarki as-salah au irtikabi al-maasi. Ni jambo la hatari kabisa mtu awache ibada ajikute katika maasi.
Kwa kuwa hatujui ni wakati gani tutaondoka katika dunia kama hii. Yawezekana mtu amewacha ibada, ameingia katika maasi, na pale pale watembelewa na malakul maut, na akitembelewa na malakul maut akiwa katika maasi, hali yake huenda ikawa ni hatari sana mbele ya Allah. Alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, innamal a'malu bil khawatim, kila mmoja atalipwa kulingana na ya mwisho aliyoyafanya katika dunia kama hii. Tusema ndugu zangu katika iman, ala almuslim an yatanawaa fil ibadati hatta la tamalla an-nafs. Kwa Muislamu awe ni mwenye kubadilisha badilisha ibada, asiwe ni mwenye kuthibiti tu kwa ibada moja mpaka nafsi yake isichoke. Saizi wajihisi nimechoka kuleta dhikri. Naam, umechoka kuleta dhikri, endelea kusoma Qur'an. Badilisha jambo kama hili, at least nafsi yako ipate nashat. Nimechoka kusoma Qur'an, basi kuwa ni mwenye kuswali. Nimechoka kuswali, al-amru bil ma'ruf, endo kawaamrishe watu mambo ya khairi. Nimechoka jambo kama hili, silatur rahim pia ni katika ibada. Jaribu kubadilisha ibada baada ya ibada ili nafsi yako isichoke na usiwe ni mwenye kuwa mbali na ibada, ndugu yangu katika iman. Tusema baadhi ya mambo ambayo kwamba yaweza kutusaidia sisi kuhifadhi imani yetu. Yapi ambayo kwamba tuweza kuyatumia yatusaidie kuhifadhi imani yetu? Jambo la kwanza, as-suhbatu saliha, ni kuwa na marafiki wa kheri, kuwa ni marafiki ambao kwamba wanakusaidia wewe katika ibada. Na kuwa na watu wa kheri, ndugu zangu katika iman, ni jambo ambalo kwamba la kusaidia wewe sana. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Sabirisha nafsi yako pamoja na wale ambao kwamba wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati jamani. Na ndio akasema Luqmanul Hakim akimuhusia kijana wake ya kuwa ya bunayya ikhtaril majalisa biainaik, ewe kijana wangu chagua vikao kwa macho yako, angalia ni kina nani wakaa na wafaa kukaa nao. Fa idha raaita qauman yadhkuruna Allaha fajlis ma'ahum, ukiwaona watu wanamtaja Allah, wanakithirisha kukumbushana Allah, keti na watu kama wale. Hicho ndicho kikao kizuri wafaa kuwa nacho. Limadha? Fa innaha intaku aliman yanfa'uka ilmuk. Kama uko na elimu, ukiketi kwa vikao vya kheri, ile elimu itakunufaisha biidhnillah. Utawakumbusha, mutaelekezana, utafaidika na utawafaidisha biidhnillah. Wa intaku jahilan, na ukiwa hauna elimu basi yuallimuka, wale watu watakufundisha wewe. Kwa hivyo keti na watu ambao kwamba ni wa kheri, suhbatu saliha, tuketini na watu wa kheri. Ndio kuna wakati waweza kuwa umeketi na watu wa kheri, wataka kuingia kwa maasi lakini washindwa. Kwa ajili ya nini? Kikao kama hiki ama kikundi kama hiki ni kikundi cha watu wa kheri, keti na watu kama hawa biidhnillah. Jambo la pili, albu'du an asbabil ghafla, jiweke mbali na kila sababu ambaye kwamba ya kupelekea katika ghafla, kila sababu ya kupelekea kumuasi Allah, jiweke mbali na sababu kama ile. Na kila mtu wajue upungufu wake ni wapi unakuwa ni wenye kumwingilia. Mathalan, kuna mtu akiwa yuko peke yake na simu, hapo ndipo ibilisi wamshika. Usikubali kuketi peke yako katika faragha na jambo kama hili, kwa kuwa mbele ya watu kila mtu ni mu'min, lakini wakati uko peke yako hali yako iko vipi? Na ukitaka kupima imani yako, ndugu yangu katika iman, angalia hali yako wakati uko peke yako. Umejifungia peke yako, hakuna anayekuona, ni Allah peke yake. Yapi unamuonyesha Allah? Sasa huyo ndio wewe, na hapo sasa ndio utajua ukweli wa imani yako. Ama mbele ya watu kila mtu ni mu'min, mbele ya watu kila mtu ni mzuri, mbele ya watu kila mtu yuko katika hali nzuri kabisa. Kwa hivyo jiweke mbali na chochote ambacho kwamba champelekea mtu kuingia katika mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Jambo lingine ambalo kwamba latusaidia kutoingia katika madhambi kila wakati na kumkhalifu Allah, muhasabatu nafsi, ni kuihisabu nafsi yetu. Yote ambayo kwamba nayafanya ni mimi nayaandika.
Katika kitabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku kati ya masiku nitakutana na Allah, atanionyesha kitabu ambacho kwamba nimekiandika mimi mwenyewe. Wakati utaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alaika hasiba, soma kitabu chako. Ndugu yangu katika imani, leo ukikutana na Allah akupe kitabu chako ulichokiandika we mwenyewe, hali yako itakuwa vipi mbele ya Allah? Utafurahi kuona yale ambayo kwamba umeandika kwa maisha yako, ama itakuwa ni hasara na majuto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa Muislamu iwe iregea nafsi yake, iwe irudia nafsi yake na kuiuliza maswali mengi kabisa. Haya ninayoyafanya jamani, wacha nimuone Allah haya, nisiingie katika mambo kama haya biidhnillah. Ama jambo la mwisho ambalo kwamba lamsaidia mtu katika kujiweka mbali na maasi na kuto kuingia katika mambo ya mukhalafa wakati imani iko chini ni addua. Muombe Allah. Allah ndiye wamuongoza amtakaye na iwampoteza amtakaye. Wakati uko katika swala yako, katika sijda, kuwa ni mwenye kumwomba Allah, Allahumma ya muthabbital qulub thabbit qalbi ala dinik. Ewe Allah mwenye kuthibitisha mioyo katika dini yako, na kuomba kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa, thibitisha moyo wangu katika dini yako ya Rabbi. Wewe ndio wabadilisha mioyo ya waja wako unavyotaka, thibitisha moyo wangu katika kukutii Allah. Na wallahi ukiwa mkweli na Mungu wako utamkuta Allah ni mkarimu sana na wewe, atakuhifadhi, atahifadhi imani yako na atakuweka katika hali ambayo kwamba ni bora zaidi biidhnillah. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akituambia inna likulli shay'in shirra, kila kitu iko na muda na wakati wake, walikulli shirratin fatra, na kila hali ambayo kwamba uko kwayo iko na muda fulani. Faman kanat shirratuhu ila sunnati, yeyote ambaye kwamba wakati imani iko chini atakuwa ni mwenye kushikamana na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, faqad aflaha, kiumbe kama huyu amefaulu. Waman kanat shirratuhu ila ghairi dhalik, na yule ambaye kwamba wakati wa upungufu atatoka katika sunna ya Bwana Mtume, atoke katika masala ya ibada, ajikute katika masala ya haram, basi mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuangamia. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, hali yoyote unayopitia, hali ya kuwa na imani ya juu, hali ya kuwa na imani ya chini, tujaribu kuhakikisha hatujawacha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatujawacha sheria ya Allah. Ametueleza Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu akisema, alqulubu alqulub, mioyo jamani, mioyo, hifadhini mioyo yenu enyi Waislamu. Fa idha hiya qawiyat, wakati mioyo yenu iko na nguvu zaidi, wakati mioyo yenu iko na imani ya hali ya juu, fahamiluha ala nawafil, hakikisheni mumeshikamana na sunna zote ambazo kwamba mtaweza kushikamana nazo. Wa in hiya dha'ufat, na wakati mioyo zitakuwa ni zenye kudhaifika, fahamiluha ala alfaraidh, hakikisheni hamujawacha ibada za faradhi. Tuishi katika maisha kama haya, na vile vile tumwombe Allah, na Allah atatuongoza katika hali ambayo kwamba ni bora zaidi biidhnillah. Allah tumuomba tusamehe sote madhambi zetu, aturegeshe katika dini yake kurejea ambako kwamba ni kuzuri, atuonyeshe njia haki kwani haki atuwezeshe kuifata, atuonyeshe njia batil kwani batil atuwezeshe kuiepuka. Ya Rabbi, twakuomba uhifadhi imani zetu jamani, na ukithirishe na utupe iman ambazo kwamba ni za juu kabisa biidhnillah. Na wakati tutakuwa ni madhaifu katika imani zetu, kuwa ni mwenye kututhibitisha katika ibada yako, tusitoke katika ibada yako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, walhamdulillahi rabbil alamin.